Kurejea pia wakati wote kabla ya kesho kutwa. Nadhani leo nikifika ofisini nitapata ratiba kamili ya ujio wake. Kwa hiyo wachezaji wengi tayari wapo, wa zamani na wapya wameshafika. Kwa hiyo bila shaka tarehe 8 kamili kamili timu itaanza mazoezi.
Kwa hiyo Gomez ataanza na vijana kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Yes. Didier Gomes de la Rosa anaanza mazoezi na wachezaji kuanzia mwanzo. Kwa hiyo mpaka sasa hakuna taarifa yoyote ya kuonesha kwamba ratiba itabadilika. Kwa hiyo tarehe 8 kama kawaida tunaanza.
Na kwa ufupi, katika swala zima la usajili, vipi, mmekwisha maliza ama bado weekend hii tutarajie pengine kuna sura mpya nyingine zinaongezeka?
Kama mambo yatakwenda kama yalivyopangwa, nadhani kuna mchezaji anaweza akatangazwa weekend hii, wakati wote kwa kati ya leo na Jumapili. Ndio kama mambo yatakwenda kama ambavyo tumeyapanga. Kwa hiyo vinginevyo labda litokee jambo ambalo sio la kawaida, tunaweza tusitangaze, lakini wachezaji wapo. Kamati ya usajili imefanya kazi nzuri sana, na kwa kweli ni jambo la kujivunia kwamba mambo yamekwenda vizuri pia msimu huu.
Yote kwa yote, unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba ambao wanatoka katika msimu ambao walivuna mataji ya kutosha, taji la ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, ngao ya jamii, wamechukua michuano ya ligi kuu, lakini vile vile michuano ya Azam Sport Federation. Tutarajie nini mashabiki wa Simba kuelekea msimu mpya?
Mimi nadhani neno zuri kabisa Yusuf alilisema Ijumaa iliyopita mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mohamed Dewji pale aliposema kwamba mwaka huu ana ndoto kubwa zaidi kuliko mwaka ulio msimu uliopita, kwa maana kwenye michuano ya Afrika, lakini pia kwenye ligi kuu ya Tanzania. Ligi kuu ya Tanzania tunafahamu ndio kila mmoja anaangalia na wote tutaangalia hapo, lakini unaweza ukaona kwamba mwenyekiti ana ndoto kubwa zaidi za kwenda juu zaidi ya pale ambapo tuliishia msimu uliopita. Kwa hiyo hilo ndio neno la faraja kwa washabiki kwamba wale ambao wamepewa dhamana ya kuhakikisha timu inakwenda mbele zaidi wana ndoto kubwa. Kwa hiyo support ya washabiki ni muhimu, na washabiki wa Simba napenda kuwaambia kwamba huu ni mwezi wa 8, kuna mambo ya mwezi wa 8 ya klabu ya Simba ambayo huwa yanafanyika. Huu ni mwezi wa Simba, kwa hiyo watembee kifua mbele na wafahamu kwamba mambo yote ya mwezi wa 8 yatafanyika kama kawaida, lakini tutawatangazia kila kitu wakati wote weekend hii au mwanzoni mwa wiki ijayo. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri kabisa, na huu ni mwezi wao, wajiandae kusupport kama support kwenye miaka yote ya nyuma.
Naam, ni Ezekiel Kamwaga, kaimu mkuu wa habari na mawasiliano wa machampioni wa kandanda nchini Tanzania, Dar es Salaam, Simba Sports Club. Simba Sports Club.
Sehemu yako sasa Job.
Simba Sports Club hawa machampioni wa kandanda nchini Tanzania.
Mimi sisemi bwana.
Tutarajie ingizo jipya this weekend kwa Simba, lakini timu inarejea na tunaambiwa Gomez anatua wakati wowote kwa ajili ya kuanza maandalizi ya msimu mpya.
Unajua msimu umekuwa prolonged, kwa hiyo watu wamekuwa na likizo fupi sana.
Mfupi sana, yes.
Yeah, da.
Kwani ukiangalia tu Simba si ni kama majuzi tu wametoka kuvunja kambi.
Ndio.
Tarehe 25 tu mwezi uliopita ambapo ndo wametoka za finali Kigoma. Leo hii unazungumza ni tarehe ngapi?
Tarehe 6
Leo ni tarehe 6.
Tarehe 6. Unasikia tarehe ngapi wanatakiwa kukutana? Tarehe 8, si ndio?
Tarehe 8. Yes.
Tarehe 8 ni kesho kutwa, maana yake Jumapili watu wanatakiwa kuingia kambini.
Weekend hii. Yes.
Kwa hiyo ni siku chache sana. Na imewalazimu kufanya hivyo kwa sababu michuano ya klabu bingwa inakaribia.
kabini.
Kwa hiyo wanahitaji maandalizi ya kutosha, wanahitaji kupata friendly matches kabla ya kuanza kucheza mechi za kimashindano zaidi. Muda ni mchache sana. Kwa hao ni Simba ambao wameenda likizo hivi. Unafikiria Yanga, kuna baadhi ya wachezaji wao nadhani labda wanaweza kapewa likizo wakati wenzao wanarudi, sijui kama ita happen hivyo. Lakini kimsingi msimu umevurugika sana. Kwa hiyo na hapo ndo napoona kazi ngumu ya kuwa mchezaji au kufanya kazi kwenye football industry. Mwingine anaweza kaona ni kitu cha kawaida tu as a footballer au coach, maisha yako yanakuwa kama robot. Bora hata coach, kwa sababu kuna muda mwingine haui restricted vyakula. Kwa mchezaji hiki ni kipindi cha kujitunza sana. Kwa hiyo hii likizo muda mchache ambao wachezaji wa Simba walipata na wengine wote wamepata ni likizo ya kujitunza. Unatakiwa urefresh mwili wako, urecharge, urudi tena fresh kwa ajili ya kwanza msimu mwingine mrefu wa mpira wa miguu. Kwa mfano kama Simba, maanake yuko kwenye michuano yote, klabu bingwa, ligi kuu, Azam Federation. Kwa hiyo ana michuano mirefu, anakuja kuianza upya safari yake ya maandalizi. Tena safari yake inakuwa ngumu zaidi kwa sababu ni mtetezi, kwa anapaswa kujiandaa kwa umakini mkubwa, kwa sababu yeye ndo anakuwa a team to beat kwa timu zingine zote.
Kwamba ukitaka kuwa bingwa msimu ujao basi lazima umshinde Simba. Wanakwambia it's easier to be number 1 kuliko kuicontain.
No.
Kwa Simba ana kazi hiyo ya kuicontain number 1 na ameicontain kwa misimu minne. Utaenda kwenye watano, hiyo ni changamoto mpya ambayo nayo anakumbana nayo pia.
Yeah. Simba wanasema kutakuwa kuna ingizo jipya la mchezaji this weekend wanaweza wakatambulisha mchezaji mwingine atakayeungana na squad yao, lakini pia habari zangu za udukuzi kutoka chini kabisa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans weekend hii pia watakuwa wana tambulisha nyota wengine wapya. Sitaki nikwambie, lakini
Wakati ushawaambia.
miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa kupokelewa weekend hii
Umeanza sasa na umesema hutaki kuambia.
wako wawili.
Agandishi. Friji lake aligandishi kabisa.
Friji lake aligandisha.
Anatoka nchi gani? Taja nchi tu.
Ali HB.
Taja nchi tu.
Anatoka ukanda wa CECAFA na ni mchezaji ambaye amekuwa akitajwa sana katika vyombo vingi vya habari kwa ukanda huu wa Afrika ya Mashariki, na si mchezaji mmoja, ni wachezaji wawili.
Ah, okay. Ndio.
Na ukumbuke pia Antonio Nugaz alikuwa mawindoni, alikuwa yupo. Nimempigia simu hapa hajashika simu yangu, lakini najua kule Burundi alikuwa na jambo ambalo pengine katika mahakama ya michezo leo tunaweza tukajua ni kitu gani ambacho kilimpeleka kule, na imekuwa ni safari ya muda mfupi tu, kaenda fyap, na kurudi.
Alikuwa Burundi bwana.
Ni kama mtu alikuwa ametumwa kwamba unajua yeye ni mjumbe tu bwana, kamalize. Kuna shughuli zingine ambazo zinamalizwa na Antonio Nugaz na zingine zinamsubiri.
Mnasema hivyo mara kumbe mwenzenu kaenda kuoa.
Sio vibaya, ni Muislamu yule,
Jambo la heri.
Huo utakuwa usajili binafsi ambao atakuwa kaufanya.
kwa hiyo kama ni usajili wake binafsi atakuwa amefanya haya, lakini wananchi watarajie kwamba kutakuwa kuna surprise this weekend.
Sawa.
Lakini patashika za michuano ya Kagame zimeendelea kuchanja mbuga, matajiri wa jiji Azam FC wakifanikiwa kupenya katika hatua ya nusu fainali, na ni baada ya kuinyanyasa hiyo jana timu ya Messager Ngozi ya pale nchini Burundi hapo jana.
Kabisa. Ikiwa ni ushindi wa pili mfululizo baada ya kuwadungua mabingwa watetezi KCCA. Sasa Zaka za kazi ana mengi ya kutueleza.
KCCA.
Ya, ni historia, ni background, ni legacy, kwa sababu sisi mashindano haya yakifanyika nyumbani hatujawahi kutoka kabla ya hatua kama hii. Yaani mara zote tumefika fainali tukishiriki na sisi. 2012 tulifika fainali tukapoteza, 2015 tukachukua ubingwa, 2018 tukachukua ubingwa, na safari hii tena tupo. Kwa hiyo kwa kawaida yetu huwa tunafika hadi fainali. Sasa hii tunaifanya ni mwendelezo tu wa yale, na tunajitahidi kuangalia kitu kingine. Bado mechi moja tufike fainali, lakini kuna kitu pia tunataka tukitafuta, kwa sababu kwenye Kagame ya 2015 tuko mabingwa bila kuruhusu hata goli moja, mashindano yote tutoka na clean sheet, mashindano yote kuanzia mechi ya kwanza hadi ya mwisho. Kwa hiyo tunatafuta sasa hivi, mpaka sasa hivi tuko nusu fainali, tuna clean sheet mbili, tunaangalia kama itawezekana basi tutakuwa tunarejea yale ya 2015, lakini kitu cha muhimu ni kushinda mchezo. Kwa hiyo tunaangalia jinsi gani tutashinda mchezo wa nusu fainali tuweze kwenda.